Mara nyingine Zuchu ameweza kuwashangaza wengi sana baada ya kuwin African Golden Award as a Best Female Artist of the Year. Okay, so Zuchu, msanii kutoka WCB ambaye amesainiwa chini ya record label ya Diamond Platnumz, amekuwa akifanya makubwa na anaitwa Simba wa kike. So tunamjua Diamond kama Simba wa kiume kwa the male artist, lakini Zuchu sasa amekuja kuwa Simba wa kike, okay? So ni watu ambao wanaendana hivi, Diamond akiwa na win ma awards huku, Zuchu pia na win ma awards huku, okay? So sasa hivi Zuchu amekaa announced as the best African female artist of the year, na kwa sababu ya nyimbo zake ambazo zimekuwa zikiwagusa wengi hapa Afrika, azina anatumia Swahili mostly na ameifikisha to the world. So na unajua kwa hiyo award hakuwa peke yake, alikuwa anawania na wasanii wakubwa wengi sana kama akina Tyla, akina Tiwa Savage, akina Aya, akina Yemi Alade, wasanii wengine wakubwa zaidi wa kike ambao wamefanya vizuri sana kimataifa, lakini yeye alikuja from East Africa, from the Swahili nation na akaweza kufanya his best, na sasa hivi yeye ndiye amechukua hiyo award ya African Golden Award as a female artist of the year. So sasa hivi Zuchu alienda akapost kwenye mitandao yake ya Instagram, Facebook na hata Twitter akishukuru kwa wote ambao wamemsupport hadi akaweza kufikia hiyo level ambayo hakuwahi tarajia atafikia. Okay? Na as we know pia Diamond Platnumz ni mume wake, alienda pale akaweza kumpongeza. Unajua wewe ukiwa mwanaume alafu mwanamke wako akafanya vizuri, ni sharti uweze kumpongeza ili uweze kumpa moyo, okay? Hiyo ni funzo kwa wengi wetu ambao pengine hatujakuwa na mazoea ya kuwashukuru ama kuwapongeza wapenzi wetu wanavyofanya vizuri. Kazi yetu ni kucomplain. So Diamond Platnumz ameenda pale akaweza kumpost Zuchu na akaweza kumcongratulate kwa kufanya juhudi zake zote kuwa the best female artist of the year na ako proud yake. So what do you think about Diamond Platnumz? What do you think about Zuchu being the Simba of East Africa? Na ukweli wamesaidia East Africa kuweza kupeperusha bendera za ya kimziki ya nyimbo za Swahili zikaweza kusikiza na wazungu mpaka na mataifa ambayo hayazungumzi Kiswahili, na wao wenyewe wakaweza kufanya challenge, wao wenyewe wakaweza kudownload. Najua mtu kudownload wimbo yako na aielewi ni ngumu sana. Ni kama enzi fulani hapa East Africa sana, kuna nyimbo za Kongo zilikuwa zina trend sana, tulikuwa tunaimba Kikongo hata hatuelewi ni nini, lakini watu walikuwa wamenunua CD za Kikongo, walikuwa wamefanya juhudi zao chini, wako na ngoma zote za Kikongo. So inamaanisha ni effort mtu ameweka, as in music haiangaliangi language, ni kitu ambayo inaenda universal despite the language. Kama ni kali itaimbwa French, kama ni kali itasikizwa East Africa, kama ni kali itasikizwa America, India, kila mahali, as long as umeimba wimbo wako vizuri na ikaweza kutokea vizuri na kuweza kumfurahisha mtu beat, ikaweza kufurahisha mtu maneno, melody na kadhalika. So Zuchu amefanya vizuri, let us congratulate her. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.